Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa. E bwana, siku ya leo tumemtembelea mzee Abduli. Kama mnavyomuona mzee wetu leo kapendeza kweli kweli, kapiga suti moja kali sana, lakini pia anaona kuna cheni. Mzee wangu shikamoo.
Naam, marhaba marhaba za kazi.
Salama mzee wangu, kwema?
Salama za pirika.
Salama kabisa. Habari ya majukumu?
Bana, mshukuru Mungu. Karibu sana, karibu sana.
Sana sana, familia haijambo?
Bana, mshukuru Mungu tuko salama, umetukuta hivi, tunasema Mungu mkubwa. Yeah.
Mzee wangu, suti shingapi? Cheni, kuna cheni.
Cheni ya kawaida tu, suti za kawaida. Ya.
Mzee, siku hizi unapiga vikali mzee wangu.
Kawaida vikali vyangu bado. Mimi vikali vyangu nategemea kilango nyeupe tu ningepelekwa Kisutu. Haya yote mapito tu.
Sawa. Bwana, siku chache ambazo zimepita nimeona mzee wangu kuna taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao kwamba mzee, kuna gari ambayo umezawadiwa, yani ndinga, umezawadiwa ndinga mpya. Sasa nimefika hapa ili kuweza kufahamu kiundani zaidi, labda hiyo ndinga ama gari ni nani ambaye amekuzawadia mzee wangu?
Kwanza umefanya swala zuri sana kuja kuniuliza kitu kama hicho. Kwanza nilikuwa nasema kwamba natoa onyo. Sipendelee, unajua kuna watu wanakuwa wanafanya vitu kwa kula kwenye migongo ya watu. Alafu kuna watu wanafanya vitu sijui kwenye dharau kutokana na mitandao inakuwa haifuatilii watu. Au sijui mtu anayefanywa kisa anakuwa afuatiliwi au yani sijaelewa bado. Kwa sababu utakuja kukuta mtu kwamba ananiandika mimi nimepewa gari na Nasibu, anaandika, anaweka pembeni, anamweka Nasibu au katikati anaweza kumweka Kondaleni. Alafu akadai kwamba zinatolewa na pesa kesh kama milioni labda 600. Kwenye mitandao sasa mtu mwingine akiangalia vile anaona huyu mzee sasa hivi ana hela, yani sisi wengine tunasaidiwa kama hivi na watoto zetu wanasaidia. Sasa tunaona huyu mzee ana hela, muda mwingine labda anaweza ukimwomba hata hela ya umeme mtu anakunyima 5,000 tu anaweza akakunyima, kana mzee ana hela vitu sisi kama hivi anakuja anatujoki. Mimi kusema kweli, kwa ufupi imetokea vizuri kuja. Nilikuwa nataka niwaonye tu. Niwaonye ambao wanaifanya vitu ambavyo juu ya mgongo wangu kwa kipato chao. Sikipendelee hicho kitu kusema kweli. Yaani waache mara moja. Nikigundua katika ufuatiliaji wa aina hiyo, basi mimi nitakuwa naye sambamba, nitagundua kampuni yake, nitaanza naye, nitamwekea roja. Utakuta mtu ameandika mimi nimefariki, utakuta mtu ameandika mimi nimekamatwa na polisi, utakuta mtu ameandika mimi nimepewa gari na Nasibu, utakuta mtu ameandika mimi nimepewa nyumba na Nasibu, mara kwamba mimi nimefuturishwa na mama Nasibu. Mimi kusema kweli mpaka sasa hivi Nasibu sipo naye. Yeye mwenyewe nadhani mshamsikia akashatamka kama sio mzazi wake, ni baba mlezi. Familia yao iko tofauti na mimi, sipo nao kabisa. Ila nasema tu kwa ufupi, sina la mazungumzo. Umefanya vizuri kunitembelea, kuniuliza hilo swali. Mtu yote atanifuatilia kinyume au apate katika mgongo wangu mimi kipato chake, nampa onyo yani. Yeye mwenyewe aina yote yani. Natoa onyo. Mtu nikigundua na nikijua, basi mimi nitasimama naye kwenye sheria. Mimi nadhani sheria nitaiachia, itafuata mkondo wake. Ndio hicho.
Lakini kuna watu ambao waliamini kabisa kwamba mzee wangu mzee Abduli umepewa gari na mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye alikuwa kijana wako. Hujawahi kupewa gari na Diamond Platnumz?
Unajua kwanza watu washangae. Yule hawezi kunipa kitu mimi kishaingia matatizo. Kampa gari kwa marehemu Huruma itakuwa mimi mzazi wake pembeni ashindwe kunipa. Bado hawajaelewa tu kwamba kuna kitu kimeshatokea ndani ya familia. Mimi sipo na ile familia. Mimi ni watu wangu ambao wananisaidia nao wachache. Na kwanza zaidi ambao hata ndasema atakasirika kasirike. Zubeda ndo first wangu. Zubeda ndo kila kitu kwangu. Zubeda ndo mboni yangu kila kitu kusema kweli. Sio kama anamsifia. Kajitolea, ni mwanangu, ni mtu mwenye moyo tofauti na mtu mwingine. Kusema kweli namshukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu, amtanulie kila kitu lake liwe jema liwe liendelee. Namshukuru kusema kweli. Hebu fikiria sisi wanavyonifanya hao katika mitandao. Tofauti utakuta mtu ananiambia mimi nimepata milioni 600. Mtu anakuambia nimenunuliwa gari, nimepewa nyumba, au nimekabidhiwa kitu fulani. Sasa mtu mwingine akifungua kwenye mitandao, mimi napata usumbufu kwenye simu, na mtu mwingine anakuja ananiomba kitu mimi. Mimi nikimwambia sina, naonekana mimi mchoyo au naonekana kwamba wasipende kutengeneza pesa kwenye mgongo wangu au vitu ambavyo si vya ukweli. Alafu bila ridhaa yangu. Yaani nikimgundua mtu tena wa namna hiyo, nikifuatilia, mimi naanza naye na roho ya kusema kweli. Nitamfungulia sheria, nitajua Nadhani yaani mimi kwa ufupi sipendi kitu kama hicho kitokee tena, hiyo mwanzo na mwisho.
Lakini iliwekwa picha kabisa pale mzee unakabidhiwa gari na Diamond Platnumz. Kuna picha ilikuwa ya Diamond, lakini pia kuna picha ya kwako. Yaani ulikuwa unaonekana kabisa umekaa ndani ya gari kwamba unakabidhiwa gari na Diamond Platnumz. Unadhani hawa watu watakuwa ni waongo kweli ama tu ni
Nadhani ni wangu, nadhani ndio maana umekuja kuulizia kitu labda ukione, nadhani ungekikuta nje. Mimi na Nasibu sina swala naye zaidi tena sasa hivi. Alibakia ni mmoja Queen Darleen naye, kama iko na mimi pamoja tutaishi maisha yale, kama atakuwa na baza zaidi mimi kunitupa sio mbaya. Mimi nipo kama maisha yangu unavyoona. Vingi wamefanya hivyo na washafanya vitu wakati ule hata mbali Magufuli bado yupo. Si wetu, Mwenyezi Mungu ambariki anapoenda huko amtolee adhabu ya kaburi. Yaani wameniweka mimi nimejinyonga, Magufuli anasikitika, Nasibu yuko pembeni. Mara nyingi huwa wananitolea vitu ambavyo sivyo vya ukweli. Mpaka watu wanaanza kunisumbua kwenye nani simu. Vipi mzee? Huwa anaulizia vipi upo? Mimi naambia nipo watu ambao si wanafanya tu mambo yao ili wapate tu riziki katika mgongo wangu mimi. Sasa vitu kama hivyo mimi sipendi. Utakuta mtu tena anarudia, mtu anaandika yaani mimi nimepewa nyumba au nimepewa gari au nimepewa milioni 100, 600 au ngapi. Mtu mwingine mimi ananidai. Anafikiria kwamba mimi namnyima haki yake au namnyima kipato chake. Sasa vitu kama hivyo kufanyana vitu ambavyo sivyo, afu unapata katika mgongo wa mtu bila ridhaa ya mtu, afu kitu kile cha uongo. Narudia tena, yoyote atayefuatilia katika mambo ambayo sio, nitamfuatilia na roho ya lazima, nitaenda mkondo wa sheria, nitaiachia, nitafanya kazi. Ni hiyo tu, sina lingine la kuzungumza.
Labda ile taarifa ya wewe kujinyonga ulipokeaje?
Sema kweli nilijisikia vibaya, familia ilisumbuka sana, waliwahi kufika hapa wakanoji, na watu wengine walipiga simu nyumbani, watu wa mikoani na watu wa mbali nchi tofauti, wakaambia huyu mtu yupo ana matatizo aina yote. Angalia kama juzi kaja tumefuturu hapa, kanaomba mimi tutakuja kufuturu, mimi nikamwambia karibu, washaandika kama mama Nasibu kanikaribisha nyumbani kwake kanipa futuru. Sasa kuna vitu vingine vinavyoandikwa sio vya kweli. Wamekuja wanaweka pesa huku pembeni huko Nasibu, mimi Nasibu kanipa milioni 600. Sasa hebu fikirieni, ameshindwa kunisaidia mwanzo, atasaidia mimi wakati sasa hivi kashanikana sio babake. Ni vitu ambavyo sitaki, sipendi wale kwenye mgongo wangu. Yaani tena yoyote nikimfuatilia nitamgundua. Asinichukie kusema kweli. Sihitaji hili swali liendelee tena, ile mwanzo na mwisho. Ndio hicho tu kwanza, na mimi nimefurahi sana kwa kunitembelea na kuniuliza swala kama hilo, nimeshukuru sana. Yeah.
Ulishawahi kutafakari kwa nini watu bado wanakufuatilia na kuendelea kukuchafua kwenye mitandao mzee wangu?
Mimi nadhani hili swala wana kipato zaidi, kama kuna watu wengi tu wa kuwafuatilia. Ila unaona wana kipato, afu mimi nimekaa kimya. Ila naona itokee tena kwa mtu mwingine, nitoe mfano kwanza. Nianze naye sambamba. Ikishatokea hilo akiona kwamba kweli huyu mtu yuko serious, naona itakuwa vizuri zaidi. Kama yule brother uliomchukua hospitali, mwanamuziki, umemchukua bila ridhaa yake, watu wakaanza kufungua mambo kwenye mitandao ya ajabu ajabu, lakini watu wakaja kufuatilia kwenye serikali, watu wakapatikana. Na mimi nitafanya mfano kama ule. Mtu ataniona mbaya, acha nione mbaya. Sitaki, yani nakosa mengi, watu wanashindwa kunisaidia. Watu wananiendea tofauti na jinsi wanavyotoa habari zao za uongo ambazo hazina maana kwangu, hazina ukweli, zinakuwa zinanipakazia pakazia. Mimi kusema kweli sina mawasiliano kabisa na Nasibu sasa hivi. Sina mawasiliano na Nasibu kabisa. Washanikatia na mama yake katika familia yao. Basi mimi nipo nimebaki kama na kundalini wangu, nimebaki kama hivyo na Zubeda wangu na wengine kina Abdalla nao, Kafno nao kina Dula, wengi tu familia nilobaki nao kwingine kina wengi wengi kina Mlisho Pindeki, kina Ali nao, yani kina Ramadhani nao na familia nao kubwa tu familia. Kina Asia Juma, kina na mimi familia nao ni nyingi tu, kina Daudi na familia nyingi tu, kina Zawadi wengi. Sasa kutokana na wao na kipato basi wanakuwa watu wananifuatilia fuatilia. Sasa vitu kama hivyo mimi nakuwa sipendi. Alafu sasa kunifuatilia kwenyewe wanapata faida kwenye mgongo wangu. Silipendi hilo swala.
Kwa sababu ya jina lako mzee wangu.
Ndio hicho wanachokitumia hapo, mimi sipendi. Alafu kitu chenyewe kinakuwa cha uongo, alafu inakuwa usumbufu kwangu. Mimi sipendi kabisa, sijafurahia hilo swala kusema.
Kwa hiyo namba ya Nasibu ulifuta.
Yaani mimi sasa hivi sina kitu chochote kusema kweli zaidi ya namba ambazo nilizobaki nazo za watu wangu ambao wananihusu. Wananihusu kama Zubeda, wananihusu kama Queen Darleen. Hao ndio nilikuwa nao na marafiki zangu wengine kina Baraka Fno, kina Abdalla, kina Abdula, yani wengi katika upande wa familia yangu ndio ninazo namba, lakini kwenye upande wa familia ile mimi kusema kweli tangu wanitenge mimi sipo nao. Mimi na maisha yangu, naendelea maisha yangu, nasubiri Mungu akinichukua kwenye nafsi yake, kinitoa duniani, basi nitazikwa na watu wengine.
Yeah.
Mzee wangu naongea maneno mazito sana kwamba utazikwa na watu wengine. Huo ni kwamba mzee wangu naongea kwa hasira sana mzee wangu.
Amna lililo kutoka lisha kutoka, siongei kwa hasira. Nimeongea tu kwa kitu kama kilichotokea. Sasa kama kitu kishatokea itakuwaje? Tanzania ghafla imetokea msiba, wale kuna lazima waje. Sipaka itokee wapende wenyewe. Wanaweza kawa na shughuli zao zingine, huwezi kumforce mtu. Maana kwa sababu udugu ushaisha tayari. Na pale kutokana na jinsi ilivyokuwa na leo ana kipato hana lazima kuja kwangu. Labda itokee wapende wenyewe. Ya, lakini usitegemee sana vitu kama hivyo. Na mtu yote ukifa hata kama una ndugu lazima utazikwa tu. Ya. Sasa kuna watu wengine wanakufa kwa hospitali wanatupwa hawana ndugu lakini wanazikwa. Kuzikwa sio lazima upate watu wengi, hata watu wanne wanakuzika tu. Ya.
Mzee wangu tumezungumza vitu vingi sana, labda kauli yako kwa Watanzania wote ambao wanaishi kwa kufuatilia maisha ya watu.
Mimi naona waache. Kama kuna uwezekano wasipende kula peke yao, wala wasipende kupata kifupi fupi tu, kimkato mkato. Wajaribu waanzie pa kuanzia, kama kuna uwezekano wasipende kula peke yao, wakae na wenzao, wakae wapange, waangalie maisha. Usipende kula kwenye mgongo wa mtu afu kama mtu fala, afu ndio kajiona mwenye akili zaidi afu kazi anafanya mtu mwingine. Sipendelei zaidi kitu kama hicho. Sasa unakuwa mwizi, unachukua kitu bila mwenyewe kutoa ridhaa yake. Sipendelei hili swala na kwangu lisijirudie. Na kama mtu atalifanya tena hili swala, nazungumza tena hapa. Kama mtu atalifanya hili swala ataona utani. Basi yote ambaye nitamfuatilia ndio itakuwa mtu wa kwanza na watu wengine watapata fundisho kwao.
Mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza na mzee Abduli kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vilitokea kwenye mitandao. Kuna watu waliandika mzee Abduli afariki dunia, kuna watu waliandika mzee Abduli amejinyonga na wakaweka kabisa pale mzee kichwa kabisa pale ukaweka kamba, mzee umejinyonga. Lakini pia kuna watu walimchafua sana mzee Abduli. Kwa hiyo mzee Abduli hapa akazungumza vitu vingi sana na amewaonya ama amewasii wale watu ambao wanaendelea kumchafua mzee Abduli. Kuna watu wanaandika kabisa kwenye mitandao kwamba mzee Abduli amepewa gari na Diamond. Kuna wengine anaandika mzee Abduli apewa milioni 600 na Diamond Platnumz, lakini taarifa hizo ni za uongo kabisa. Mzee Abduli amethibitisha, ameongea mambo yote kwamba hayo mambo sio ya kupewa sio milioni 600, sio kupewa gari na Mondi. Mzee Abduli amekanusha. Mzee Abduli hana chochote kabisa. Kuna watu wanamdai wakija hapa, bwana mzee Abduli, tumesikia umepewa milioni 600, sio umepewa gari na Mondi, tunakuomba deni letu uweze kulipa. Kwa hiyo mzee Abduli kasawazisha, kayaweka mambo yote sawa kabisa. Mzee Abduli, tunashukuru sana kwa muda wako,
Asante sana, karibu tena.
asante sana.
Tuko pamoja.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania